Nacho jioni ya leo. Unapokuja ninaomba makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Asante, karibu sana baba yetu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jioni nzuri kabisa mbele ya uso wa Bwana. Bila shaka Mungu ana kusudi na wewe. Haujaja kwa hasara. Mbele yako kuna muujiza kabisa jioni ya leo. Unaenda kupokea. Kwa hiyo ukiwa uko tayari kupokea ule muujiza, ushangilie kwa makofi mengi wakati huu mtumishi wa Mungu na kwenda kumwalika aweze kusimama madhabahuni akuletee neno la Mungu. Haleluya. Basi katika uwepo wetu pamoja, tukisimama kwa pamoja, tupige makofi na kushangilia. Mtumishi wa Mungu, karibu mbele za uso wa Mungu ili ulete maneno ya Mungu. Karibu sana na Mungu akutumie, Mungu akubariki. Tegemea muujiza jioni ya leo. Asante.
Amen. Tuombe. Takatifu Mungu wetu, ninaliinua jina lako kwa sababu wewe ni mkuu kuliko vyote tunavyoviona. Wewe ni mkuu kuliko uhai wetu. Ndio maana tunasema tuna sababu ya kusifu kwa sababu si akili yetu kuwepo mahali hapa, ila tumekuja kwa ajili ya tuhudumie, kwa sababu tuna uhitaji kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Kwa majina naitwa Mchungaji Mwinjilisti Samuel Mumato, niko pale TB Ecclesia maeneo ya Tegeta kwa babu. Nina watoto watano wa kiume tu, ila na watoto wa kike hiari naosomesha wako, huyo mmoja yuko form 6 yuko pale Masasi. Mtoto wangu wa kiume tunafanya naye huduma wale wa kiume. Kwanza anapiga kinanda na uimbaji pale kanisani, mwingine ni mpiga ngoma pale kanisani, na mke wangu ni mwimbaji pale kanisani. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wote tunamtumikia Mungu pale. Nina baba zangu wa kiroho ambaye nimelelewa na mchungaji Mwanyonga Vituka Mbelwa, nikaja kwa Hilary nikalelewa na wachungaji wengi ambao konao ambao ni baba zangu ambao nimepita mikononi mwao. Namshukuru Mungu kwa rafiki yangu na mchungaji mwenzangu wa kanisa hili Joseph. Wengine tunafahamiana zaidi hapa, tushakuja kwenye mkesha wote tukahudhuria hapa, na zaidi sana mama mchungaji sijui kumuona, lakini naamini nitamuona hapa. Matendo ya Mitume 1:8, alafu taandika Matendo ya Mitume 2:2. Wewe hayo maandiko yaweke tu. Sasa sisi wainjilisti, unajua saa nyingine tunaingia kwenye walimu. Mungu atatusaidia. Amen. Sasa ile Isaya 40:28 nataka nianze nayo kwanza, somo ndio kini chetu cha somo. Isaya 40:28 hadi 31 akasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Ye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata Vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nimesoma kwa sababu ndio kiini chetu cha ujumbe. Ni kusubiri yeye aliye tuweka mahali alipokuambia ningoje ahadi ile ambayo ameniambia ningoje. Sasa Yesu huwa ana ahadi zake, na ana ahadi kwa mtu aliyeokoka. Sawa. Na mtu yote aliyeokoka, maana yake unapookoka tu, jambo la kwanza unawekwa sehemu umsubiri Bwana kwa wakati unapokuja. Amen. Kila mtu aliyeokoka ana ahadi ya kumsubiri Bwana. Maana lazima ujue ninachosubiri ni nini. Na aliyeokoka lazima ajue kwamba anasubiri. Ukiokoka yake unawekwa mahali ambapo wewe unasubiri kile ambacho ulichokijia. Ngapi mnaelewa? Naelewa vizuri eh? Sasa kwa mtu yote nataka nizungumze kwa mtu ambaye ameokoka. Nilipoongozwa sana nilipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake nina ahadi ya kusubiri jambo fulani litokee. Nina ahadi ya kusubiri jambo ambalo litatokea. Halo? Halo? Hiyo ngapi tunaelewa? Wote tumeokoka eh? Tumeokoka. Nataka nizungumze na watu waliookoka. Na kila mmoja aliyeokoka, tuko mahali hapa tunasubiri. Na tunaposubiri tunasubiri nini? Nani anaweza akanijibu? Tunasubiri nini? Mamangu ameniangalia kwamba tunasubiri nini mamangu? Tunasubiri nini? Eti tunasubiri nini?
Tunachosubiri sisi ni kurithi ule ufalme, ule uzima wa milele. Ndicho kitu tunasubiri.
Eti tunasubiri nini? Mamangu, umeokoka unasubiri nini? Nani atasaidia? Tulipookoka tunasubiri nini? Kurudi kwa ndo haya. Amepiga Bwana makofi. Kwamba wote tumeokoka tunasubiri kuja kwake. Na tuko hapa, haya yote tunaoimba tuko kusubiri nini? Kuja kwa Kristo. Sasa tunapozungumza habari za uamsho, uamsho ni wa kila mmoja peke yake. Kwa tumepewa kusubiri, lazima niangalie jinsi gani nitakapomsubiri Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanasubiri mambo yao. Kuna wengine wapo kanisani, kuna kitu wanachosubiria. Kuna watu wapo wanasubiri jambo fulani. Kuna mwingine anasubiri kuolewa, kuna mwingine anasubiri kuoa, kuna mwingine anasubiri kufanikiwa, anasubiri baraka. Kuna mwingine anasubiri Mungu ambariki ajenge nyumba. Neno linaambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote yatazidishiwa. Haleluya! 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 Sema haleluya. Nataka mama aseme haleluya. Nataka kijana aseme haleluya. Maana yake niko nasubiria, niko na ngoja, na ngoja nini? Namsubiri Bwana atakapokuja nimuone mwenyewe kwa macho yangu. Atapokuja natamani nimuone, nataka nikamwone wale wazee, nikamwone Ayubu, nataka nikamwone Isaya, nataka nikamwone baba yangu Ibrahimu, nimuulize mzee wa imani, nataka nikamwone baba yangu.
Aliyekupa mwaliko wa kumgoja lazima akuweke kwenye eneo ambalo atakuwa atakapokuja ili akuone kwenye kituo chako. Adamu kuna ahadi alipewa na Mungu, si ndio hivyo? Ni ahadi nyingi alizopewa na Mungu Adamu. Akawekwa kwenye kituo chake, si ndio hivyo? Alipokaa kwenye kituo, kilichotokea ni nini? Adamu alipokosea alitolewa kwenye kituo au alijitoa mwenyewe? Nani atajibu? Tuko Jumatano. Adamu alitolewa, alijitoa? Alijitoa. Hajatolewa. Kilichomtoa ni nini Adamu? Hello? Kilichomtoa Adamu ni nini? Ni dhambi kwenye kituo chake. Lakini ashukuriwe Adamu kwa sababu alijitoa, kwa sababu ashajijua hapafai pale. Adamu alijua hapamfai kutokana, akijilinganisha na mahali alipo, aliona kwamba hapa hapanifai kukaa, aliondoka taratibu. Na wakati Mungu anakuja kwa kauli yake mwenyewe, ndio Biblia inasema kwa kinywa ukiri, sio hata kupokea wokovu. Alitaka kusikia kauli ya Adamu. Imekuwaje kutoka kwenye kitu ambacho nataka unisubirie? Maana kuna wakati Mungu anakuja jioni aongee na Adamu kwenye kituo chake. Ameshindwa kusubiri, subira ya Adamu ilishindwa. Ahadi zile alizopewa hajakamilisha bado. Kwa nini alishindwa? Na akaona hapanifai kukaa hapa, nisogee kando kidogo. Lakini leo kanisa la leo tunaishi na watu ambao hamkini hata ametenda dhambi ameng'ang'ania hapo hapo kama ruba. Hata kusema Bwana nimekosa yuko kama ruba. Unajua ruba akiingia kwenye mwili wa mwanadamu hata ukimtoa unamtoa na nyama na damu inatoka, kwa sababu kuna wanakondoo wengine ambao washatoka kwenye kituo lakini tumebaki nao. Na wao wanasema Bwana asifiwe, tuko kwenye kituo nao tunamsubiri Bwana, na yeye anasema namsubiri Bwana. Kwenda kuambia jioni ya leo, wamngojeo Bwana. Watu wengi ambao waliomngojea Bwana, wengi wamevunjika moyo, wengi wamekata tamaa. Kilichosababisha wakate tamaa ni nini? Wanapoona Bwana amechelewa, wanaanza kutoka kwenye kituo, wanaenda kufanya mambo yao. Ndio maana wengi tunao wamekata tamaa maisha, mabinti wamekata tamaa maisha, vijana wamekata tamaa maisha, watu wamezimia mioyo, watu wamevunjika mioyo. Kwa nini? Wameshindwa kumwangalia Bwana, wakaangalia mambo yao. Jioni ya leo, ngoja nikuambie, kanisa la mahali hapa, tumtazame Bwana, tusizimie mioyo yetu. Maana Biblia inasema kwamba hukujua kwamba umewekwa hapa, hukujua, umeokoka hukujua, kwani hujasikia kwa habari ya wokovu. Lazima ujue tumeitiwa nini, lazima ujue uko mahali hapa. Isaya anasema kwani hukujua, hukusikia, hujaokoka bure. Leo Yesu anawaambia wanafunzi wake, mlipokwenda kumwangalia Yohana, ulienda kuangalia unyasi au nguo? Nimekuja kuokoka mahali hapa, nimekuja kuangalia kwaya, nimekuja kuangalia mavazi, nimekuja kumsubiri Bwana. Nahitaji Bwana niguse, nahitaji nimwone Bwana. Sijakuja kuangalia mavazi, nimekuja kumwangalia Bwana anihudumie na matatizo yangu yote yakitokea. Nyumba ni mali yangu, lazima ni ahadi yangu, maana Bwana amesema tafuteni kwanza haya yake mtazidishiwa. Hivi mnanielewa? Usiponielewa leo utanielewa kesho.
Kuzimia ni kukosa ufahamu. Yaani kuzimia nini? Yaani kuzimia ni nini? Kupoteza nini? Kuzimia ni nini? Wale wasema kukosa ufahamu. Yaani unakuwa unatweta, lakini saa nyingine unaweza ukapelekwa mguu huko na kwenda. Ndio ukipelekwa ukinyanyuliwa ukanyanyuliwa ukapelekwa nje, sawa? Lakini ujifahamu sio? Maanake ndani ya kanisa kuna watu ambao sasa hawajifahamu. Wamezimia. Wanapelekwa sehemu wanako wasiko kutaka, wanapelekwa. Ndio maana Paulo akasema kipindi kile manake nilikuwa nafanya jambo ambalo sitaki kulifanya, lakini nalazimishwa kufanya. Kanisa, mnanielewa? Maana ni mtu ambaye amezimia. Maanake anayezimia, maanake ufahamu wake pale hata ukifinya finya tu. Maana kuna mwingine hata dalili ya kujua kwamba hii ni dhambi sio dhambi, anafanya tu, anakanyaga tu. Huyu mtu amezimia. Saa ingine tunalala usingizi, kuna wengine ambao hawajaokoka, likilala usingizi na koroma, linabebwa na wachawi, linapelekeshwa, likiamka asubuhi limechoka, halafu kesho nakuja kwa mchungaji, mchungaji, yani leo nimechoka. Leo ulilala wapi? Sijafanya kazi yote, lakini baba nilipoamka nakuta matope. Matope ya nini? Ulikuwa unakanda onekana ni matope. Baba nilioga vizuri. Ili kweli, maana alizimia mambo ya rohoni, limebebwa mpaka na wachawi, alafu leo linasema limeokoka. Ngoja nikwambie, Yohana wakati anabatiza akasema mimi nabatiza kwa maji, lakini yule anayekuja anabatiza kwa Roho na kwa moto. Haleluya! Haleluya! Yohana aliona moto, lakini ile nguvu, Matendo ya Mitume 1:8 akasema kisha mtapokea nguvu. Yohana aliona moto, lakini Yesu akasema ni nguvu. Yohana aliona moto, lakini ile nguvu ambayo inaingia kwa mtu aliyeokoka, ile nguvu ya kusaidia hata mapepo yanapokuja, watu wanapokuja, hawezi wakakugusa kwa sababu iko nguvu, iko shati, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu kwa mtu aliyeokoka. Haguswi, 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 haguswi. Maanake ni mtoto wa Mungu, ameweka wakfu, hakuna yote. Kama vile Mungu alivyomchukua Musa akasema maiti yangu haitaguswa na mtu yoyote, maana yake na moto haiwezi kuguswa. Na ndivyo mwanadamu aliokoka asivyoguswa na kitu chochote cha dunia. Amezimia. Leo askofu asema jamani, tuweke Tanzania nzima moto wa uamsho. Kama moto wa uamsho lazima uamke wewe mwenyewe, ili kusudi tuamke, waliozimia tuamke. Maana wamngojeo Bwana watapata nguvu, bali kuna hali tuliyopewa. Lakini anasema kwamba watu watachoka. Ni watu wamechoka saizi, watu wamechoka. Leo nikikwambia leo nikisema leo Jumatano nitajie Biblia na vitabu vingapi? Wengi hatutaweza. Tutakosea mpaka kesho. Kuna kijana mmoja tulimkorofishana naye, kijana mmoja. Waliozimia. Waliozimia. 2 jumlisha 2 ambia 22. Umeipataje 22? 2 jumlisha 2 si ndio watumishi wa Bwana? Sasa kumbe amechukua 2 akaiweka mbele, akijumlisha vyote inakuwa 22. Amezimia akili. Hiyo mnanielewa? Lakini ameenda darasani. Kumbe alikuwa darasani haelewi kitu. Kijana mmoja pale jirani yangu akapelekwa shule, kichwa chake kidogo kidogo kidogo. Akapelekwa shule, mwalimu akimkosesha tu analia kabisa. Yeye anajua ukienda shule kazi kupigwa pata pata pata. Akili iko sawa. Na mtu aliyeokoka ukamwona anarudia dhambi, Jina la Bwana libarikiwe, watumishi wa Bwana. Nahitaji kujizuia nisipande sana ili tufundishe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Sasa tunapokuwa kwa kituo, haya yote tunayoyaona, wanakwaya wako mahali hapa ni kumsubiri Bwana. Sasa watumishi wa Bwana, ukituona sisi wainjilisti tuko kwa ajili ya kuhubiri, kumsubiri nani? Paulo akasema nisiwe nikawa nini? Kibao. Maana kibao kinaelekeza kanisa liko kule, lakini chenyewe hakijui kanisa lilipo. Maana na sisi wenyewe, maana kimeeleza mpaka muda wa ibada na hakijachelewa ibadani kile kibao. Maana kimeeleza saa 7 kamili, saa 3 sijui na tunatoka saa ngapi, ni kibao, lakini chenyewe hakijagusa kanisa. Na leo tunaingia kwa watu wa sifa kwamba sisi tunamsubiri Bwana mahali kwenye kituo maalum. Tuko mahali hapa tunamsubiri nani? Bwana. Ndani ya kumsubiri kuna mambo ambayo tumepewa kuyafanya kwa sababu kusubiri, kumsifu Bwana, kumwabudu. Lakini ndani humu ndani kwenye kumsubiri Bwana ndio ambapo tunagongana gongana. Ndio maana wanafunzi wa Yesu waligongana gongana. Tukamwona Anania na Safira wakagongana gongana. Unanielewa? Lakini wanamsubiri Bwana, lakini wakaweka utaratibu wa kumsubiri nani? Bwana. Kuna utaratibu. Kijana, unanielewa vizuri sana? Maana ule utaratibu uliopangwa, wakina Petro akasema jamani, tunataka tuweke kapu la kwetu sasa. Kapu la kwetu kwa ajili ya changizo ili tukimsubiri Bwana tusipate shida. Sio msubiri Bwana. Bwana, chochote kile chochote mnachopanga kwa mikakati, Bwana amekitaini tiki kidogo. Kama tunasema tuanzishe kwaya mahali pamoja, maana yake Bwana ameitia. Wakasema jamani, kila mtu atakachouza cha kwake, kwa kuwa tunamsubiri Bwana, basi sehemu ya 10 tulete. Naona Anania na mke wake alikuwa mwilini sana. Sielewi, nitakuja kumuuliza baadaye. Sasa walipouza kilichotokea ni nini? Walipiga paa. Alafu wakaleta mzee naona alifurahi leo katika miaka yote nimepata dodo. Ngoja nipeleke maana bahasha kaifunga. Anakuja madhabahu, mzee wa kiroho akaliona ile jambo, mzee Petro alipoona ile jambo akamwambia, hebu njoo mzee, umeweka sawa. Sioni kama ndani huku kuna kitu sahihi. Naona pesa lakini sioni kama ni sahihi. Jamaa likafunguliwa na Yesu mwenyewe kwamba katika kundi lenu kuna msaliti. Kabila mzee ni hivi hivi. Petro alitaka kumuuliza, alitaka kuchukua kanuni ya Mungu ili ajue ni kweli au si kweli. Ndani mtamili yake au alikosea, nikaa kachenji, alibakiza bahati mbaya akaingia kwenye bahasha. Akasema mzee ni hivi hivi, hebu tuhesabu 1 2 3. Ni kweli hivi? Akasema ni hivi. Kweli hivi? Kweli hivi? Akasema ndivyo. Akasema baba, unaogopi na Mungu pia Roho Mtakatifu. Tulipatana jambo hili. Tukipatana ibada saa 3 iwe saa 3. Haleluya. Maana ni mapatano. Kwa sababu tunamsubiri Bwana. Mzee pale nikalala. Hivi alizimia yule baba? Wanaosema amekufa ni nani? Na alizimia. Alizimia, alikufa. Alikufa. Alifufuka tena. Alienda motoni, alienda wapi? Hatujui. Hamjui?
Alienda motoni, Biblia inasema kwamba waongo sehemu yao ni
Waongo sehemu ni ziwa nini? Ni kitu ambacho cha mapatano. Tuko Jumatano. Aliyevunja patano anaenda wapi? Petro alisemaje pale? Kauli ya Petro alisemaje? Kuvunja patano ni kumwogopea Roho Mtakatifu. Sasa pale tunaingiza kwenye dhambi ya uongo, kwenye dhambi ya nini? Maana kuna kuvunja patano.
Na uongo. Sawa binti yangu? Maana kuna kuvunja patano alafu na uongo. Hivi mfano nimepata fungu la 10 kama 200,000. Si ndio hivyo? 200,000 alafu nikaweka buku kwenye bahasha. Pale nimesema uongo au nimevunja patano? Nimesema uongo. Sasa dhambi ya muongo ni wapi? Tuko Jumatano, tuko Jumatano, tuko Jumatano jamani. Leo tuko Jumatano, tuko lini? Jumatano. Ile umechukua kale kafungu ka 10 umeweka buku kabla fungu la 10 la 200,000 shilingi ngapi? Ukaweka 10,000 au ukaweka 10,991. Tuna vitu ambavyo tumeviandaa, na vitu hivyo tunavyoviandaa lazima viwe na nguvu. Haleluya. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupa nguvu, na kila sekta inayomsubiri Bwana lazima iwe na nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbona wengine kama ndio injili inafanya nini? Si niko nafundisha, sijahubiri bado. Nafundisha bado. Sawa, nafundisha kwamba watu tunapoimba lazima kuna nguvu inaingia ndani ya uimbaji. Ile nguvu ni nguvu ambayo nitakuja kuifafanua baada ya kwenye somo hili. Ile Matendo 1:8 anasema kisha mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maana yake mtu yoyote unawezekawa una Roho Mtakatifu. Ukikosa nguvu ete hivi unaweza ukawa na Roho Mtakatifu ukakosa nguvu? Hapana. Tuko Jumatano. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu ukakosa nguvu? Hapana. Hapana. Hapana.
Gari ya
Mhm. Mhm.
ile gari mbovu hata kwa kiongozi
Ndio.
Yesu Kristo
Mhm.
mapambano na majaribu
Mhm. Mhm. Ndio. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba baba njoo. Sawa. Huyu mzee wangu. Huyu ni mzee wangu. Sawa. Amen. Njoo binti yangu, njoo. Njoo binti yangu, njoo. Wewe njoo. Tuko Jumatano. Njoo binti yangu. Unaweza ukabeba kilo 25 za unga? Hapana. Baba, unaweza ukabeba kilo 25 za unga na zaidi? Kwa nini wasibebe? Sawa, njoo hapa. Kaa, usiogope. Kwa nini wasibebe? Kwa nini asibebe? Kilo 5? Sawa. Hiki unaweza ukabeba? Hiki unaweza ukabeba? Hebu baba. Hiki sana beba. Kiasi bebe nini? Nguvu alikuwa nayo. Naomba tuende sawa. Huyu baba anabeba kilo 50 na zaidi. Kwa nini anashindwa kubeba kilo 50 na zaidi? Hana nguvu. Ni ndogo. Na huyu ana nguvu lakini ni maana tunazidiana. Ili awe na nguvu afanyeje huyu? Ili awe na nguvu afanyeje? Tumshauri.
Hawezi.
Okay, sawa. Kwamba ndani yake azamilie kwamba nina uwezo wa kufanya jambo lile. Sawa? Kaka. Sawa. Sasa tuje kwa mambo ya kiroho.
Tunazidiana nguvu, si ndio? Kwamba nguvu tunazidiana, si ndio? Nguvu yangu mimi ni tofauti na nguvu ya mwingine. Leo hii watu wanakemea mapepo, pepo tu kishada. Baba, kwa jina la Yesu, haleluya, mpaka jasho linatoka, si ndio? Mpaka mtu ananena, lakini jamaa mzima alikia natoka. Hii inakuwa nini? Tunaziana nguvu, tunaziana za kiroho na za imani. Bwana Yesu, tuko sawa katika somo, sio? Tuko sawa, tuko sawa. Mwimbaji anakuja kuimba hapa mbele, mwingine akiimba watu wanajaa, mwingine utasikia zile mbwembwe, haleluya, haleluya, hebu simama tumuone Yesu, hebu simama tumuone Yesu, yuko Yesu. Mimi naimba tena, simama mshangilie Bwana, simama mshangilie Bwana. Mbona msimami nyinyi? Mwingine akija haleluya, sikia mtu msisimko. Hivi mnanielewa vizuri? Nielewa vizuri? Mnaelewa? Kanisa ni la Bwana. Yesu alipoliacha kanisa, aliliacha chini ya Roho Mtakatifu. Maana kila yote anayefanya huduma lazima ahitaji nguvu ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwimbaji lazima uitafute nguvu. Ukija hapa haina mbwembwe tu ya wakati ukisikia tu umejipanga, kwa sababu wewe ni kituo cha Roho Mtakatifu. Sisi tunategemea kutoka kwako, si unaelewa? Tunategemea kutoka kwako, kwa sababu tuko tunamsubiri Bwana. Wewe umewekwa nafasi yako, tunapomsubiri Bwana umewekwa katika nafasi yako ya kusifu. Sasa lazima uunganishwe. Sasa unapounganishwa, yale mafuta yanaposhuka ndio yanayotuambukiza. Huwezi ukaniambia simama, huwezi kuniambia simama. Mwenyewe tutajikuta tu napiga makofi mwenyewe, mara nitagaruka chini mwenyewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko tunamsubiri Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunavaa socks? Ni jepesi na ni gumu? Eh? Ndio. Mwingine mzee anasema tunavaa kwa sababu ni shubuko ya viatu. Ni swali jepesi lakini ni gumu, si ndio hivyo? Si ndio? Wamama, mtoto anazaliwa na kuvisha soksi, miguu itachubuka. Ndio hivyo. Hapa hapa. Baridi, si ndio hivyo? Ni swali jepesi ila ni zito. Sio umeelewa tu watumishi Bwana. Ni swali jepesi ila ni alipo baba alivyojibu ni sawa. Sawa. Kuna mwingine anakuambia kwa ajili ya kila mtu jibu lake. Ndio maana hata swali ni gumu ila ni jepesi. Sasa tumishi wa Bwana. Akasema kwamba hata vijana watazimia. Sawa. Naona wanaume vijana wataanguka. Maanguko mengi yanasababishwa na sababu. Sawa. Ukija kwenye muktadha wa andiko, kuna habari ya kuchoka. Kuna habari ya kuchoka kumsubiri Bwana. Na vijana wengi wamechoka kwa sababu badala ya kumtanguliza Bwana Ndani ya nyimbo za kuabudu tukiweka wimbo wa Diamond, watu watabubujika na watalia, kwa sababu watu wanaenda na hisia. Ukimwona mtu zingine analia, ni mambo yake yamemsibu. Jitu linalia, utasikia amebubujika, baba baba, hiki simu ikipigwa, subiri, niko kwenye maombi hapa, nalia baba baba. Utapata ujasiri kiasi gani? Utapata ujasiri Roho akishuka, ile nguvu ikishuka, wale wanaongojea Bwana, ule hali ikiingia ni sawa na mtu anayelia kilio cha kwikwi. Unalia, hakuna mwenye kunyamazisha. Unapolia unasikia mtu analia, huwezi ukanyamazishwa, hata utafungwa kanga, huwezi ukanyamaza. Kwa nini? Ile nguvu imeshuka, maana yake mwenye kanisa ameshuka, anahudumia kanisa lake. Hakuna wakati wa shughuli nyingine. Kama ni mtoto wa kunyonya, atanyamazisha na Roho Mtakatifu, amwache mama ahudumiwe, amwache baba ahudumiwe, amwache binti ahudumiwe. Ni wakati wa utaratibu wa Roho Mtakatifu. Lakini ukijiona mtu ananena kwa lugha, amebubujika, alafu anatoka hata sole kwenye msalani alipo, hakuna msalani wakati huo. Bwana ananyamazisha kila kitu. Lakini leo Roho ameshuka. Siku moja nikamshika, si nitoa mfano hapa. Bunju alikufa baba mdogo. Mama yangu tulikuwa tunakaa Tandika, alilia mama pale nyumbani. Lia, lia, lia. Kasema mama ana uchungu kiasi hiki. Baada ya sema jamani tuchange nauli sasa tuondokeni kwenye msiba. Kacha kulia. Tukaondoka. Tumefika Bunju, tukanywa chai hotelini. Tunacheka na kucheka. Tunafika karibu na nyumba ya msiba, namuona mama anondoka chini, marehemu anataja jina la marehemu, anataja kila kitu, wasifu wa marehemu, marehemu alikuwa mtu mzuri, analia kwa huzuni. Baada ya dakika 3 wasikia mtu anatoa majungu kwa anaosha, wanapiga kabisa. Huyu ndio yule alikuwa analia huyu. Jamaa si alikuwa analia huyu mama. Lakini mfiwa yuko anaendelea analia, amefungwa kanga. Jamani mume wangu, mama analia. Ndivyo Roho Mtakatifu kwa watu ulivyo. Kuna watu wanaigiza, mtumishi wa Bwana, kwamba na mimi nionekane nalia. Saa nyingine anakumbuka mtu uchungu wake, matendo, anakumbuka maisha yake yalivyokuwepo. Ndio maana nasema nyimbo za kuabudu hapa saa nyingine tukiacha nyimbo za kuabudu hizi ngoma, mkiacha kupiga hizo ngoma, saa nyingine watu wasiingie kwenye maombi, hamna kububujika. Sasa unajua hata duniani kuna blues zile nyimbo zile za taratibu zinakutia usingizi. Saa nyingine unakumbuka mume wangu, wale ambao hawajaokoka, mume wangu kanifinya jana, mtu anaanza kukumbuka kule blues hiyo hiyo, mtoto wangu ada anakumbuka. Manyimbo za taratibu zinakupa kwenye hisia. Saa nyingine kazini, baba kazini kule nimefukiwa na bosi, ukikumbuka sasa ni kwamba akili inakuja kwenye feeling. Sasa unashangaa unaanza kulia mwenyewe, ni bosi sio Roho Mtakatifu. Unakumbuka shida uliyokuta kazini kwako, bosi kakufokea. Sasa mama anakuja, nimemkuta mume wangu analia ndani, sio anaomba. Ukimuuliza ulikuwa unabubujika, mama acha tu kazini kwangu huko. Au ulikuwa unalia na kale kaimbo ulikuwa umeweka kakuburusi kale. Hivi mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Sasa kazi Roho Mtakatifu sio wa kuigiza. Jiachilie. Siku moja pale kanisani kwangu nikamwambia wale waimbaji sifa, imba sifa, nikamwambia sikilizeni. Hautaki mchezo mchezo, hautaki mchezo, sitaki mchezo. Nataka muimbe Roho ashuke. Roho ashuke, usiniangalie. Sio unakuja hapo unamtazama mtu, nani ataniona nimevaa gauni alione. Nimevaa suti Ni jioni tuko kama wa saba. Mimi naimba sifa. Wale waimba sifa aliimba, anashangaa mtu maiki huko pepo limedoroka lenyewe. Kaambia mmechokoza sehemu yenyewe. Mpaka na binti alikimbia kanisa. Kama alifukuzwa. Pepo likalipuka lote, maiki chini. Kesho sijaona. Mungu atutie nguvu. Tuko tunamsubiri nini? Bwana. Maana kuna watu watachoka, kuna watu watazimia, kuna watakaoanguka kwenye kumsubiri Bwana. Lakini anasema bali wangojao Bwana, inakuja nini ahadi? Wangojao Bwana, wangojao Bwana watapata nguvu, watapata nguvu, watakimbia, hawatachoka, watapaa juu. Haleluya! Tunamngoja Bwana, tutapaa juu kama tai. Tunamngoja Bwana, tutatembea kwa miguu, hatutachoka, hatutazimia, maana anatutia nguvu. Yeye mwenye kututia nguvu atatutia nguvu, kwa sababu yeye atatuisha, atatutia nguvu, atanitia nguvu. Ngoja nikwambie, wakati naokoka, niliokoka nikiwa kijana tu. Wakati naokoka nilikuwa kijana tu, na nilikuwa mbishi mbishi kwa habari ya mapepo, na nilikuwa naamini sana na waganga wa kienyeji, maana nimetoka kwenye Uislamu. Kakuta mchawi mmoja, kuna walokole ni waoga. Hata hapa kuna oga eh? Wapo. Siku moja nikamtisha mke wangu, najua naye muoga. Nikafika kitandani tu, tuko kwenye ndoa. Nikachukua shuka leupe nikajikata. Alipokuja kwenda nishika alikimbia, kakimbia mbio. Akajua shuka leupe kumbe watu wanaogopa. Na hapo kuna watu wengine hata makaburi na wapiti. Wakipita sehemu inasisimka. Na sasa hivi nani anapita hapa? Si nani anapita na subiri mtu ongozane naye. Nilicheka siku moja mama mmoja akashindwa kulala nyumbani kwake, anaogopa, nikampeleka mtoto kama yule pale. Eti mtoto anaweza akamsaidia usiku. Lakini alilala usiku kwa ajili ya mtoto yule. Basi wakati natembea kule Yombo, inakwenda taratibu. Nasikia mlokole mmoja tena alokoka miaka mingi. Bwana usipite njia hiyo. Ni masaa mchana. Usipite njia hiyo. Kwa nini? Kuna mganga pale mchawi kwenye kichuguu. Kaambia kwa kichuguu mchawi. Pia subiri. Twende, asema siendi. Twende siendi. Kaambia wewe. Twende siendi. Kaambia niache niende. Nikafika kule kichuguu. Nafundisha usiogope. Niko kufundisha sio mifano ya watu wengine, natoa ya kwangu. Wakati naenda pale yule jamaa akanikimbia, mlokole wa miaka mingi. Mimi nikiwa kwa kichuguu, kamkuta yule mama ameweka kapu. Alafu ametoa na tunguli pembe kama za mbuzi zile. Ameziweka na zile vitunguli vyenye virungu vimewekwa pale. Na binti anamfundisha kavaa kaniki. Nimefika pale nikamwambia nimejaa upako na ile nguvu. Nimefika pale nikamwambia, mama akashtuka. Akawa najua umeokoka, yani au najua achana sisi. Nikamwambia kwa jina la Yesu nanyamazisha kila kazi Yesu. Yule mama akawashwa mwili mzima, nguo zote zikafunguka, akakimbia mbio nyumbani kwake. Sasa wakaenda kuungana usiku, wakaja. Wakajua ni mimi mtu wa kawaida. Walipokuja usiku, mimi nimelala usingizi. Nikaamshwa kwenye kitanda, napiga maombi, nakemea, nakemea, naamka nimesimama, afu kuna kemea. Alafu naangalia chini nakuta maji ya mshumaa yamejaa mabichi. Usiku nikashangilia, nikasema asante kwa sababu hii ni nguvu ambayo yenye kuniwezesha kukabiliana na mapepo na Nasikia mvua inanyesha, wa wa wa, mvua nasikia pa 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 na maradi, kasikia tu la mwisho pa pa, imeisha. Natoka nje nakuta kukavu, nikaingia ndani, nikamshukuru Bwana, akasema asante Bwana kwa sababu iko nguvu ndani mwangu, hawajaingia tena, wakaingia uchoko. Sasa ninatoka mzee mzima ndio kazini, nilikuwa nafanya kazi ya pale Tazama. Narudi jioni nikafuatana na mama mmoja, nazungumzia nguvu ya mlokole. Nguvu ya mlokole. Maanake kama walinifuata na wao watakuwa wamekufuata pasipo kujua. Wakati narudi, mama mmoja mnene amenenepa lakini mjamzito. Kila nikikuta kwenye kona ni ananifuata, tukua wawili. Na shemeji yangu ni mchungaji Mgate yuko Temeke kule, kama mnamfahamu. Tunatembea, yule mama anafuata tu nyuma kwa nyuma mpaka Davis Corner pale Tandika. Uzuri tukakutana na mamangu mzazi. Nikapanda gari. Yule mama naye akapanda gari. Nikashuka kwa sababu mama alikuwa hajapanda, nasubiri mama apate siti. Nashuka, yeye akashuka. Tukapanda gari la tatu wote. Mama akapata siti, mimi nikakaa kwenye hizi. Tunashuka mlima wa Dovi, yule mama alinishika, tukatoka kwenye dirisha la ice, tutokaje usiniulize, mimi sijui. Alinibeba juu kama tunapaa, nikakemea kwa jina la Yesu. Yule mama akayeyuka saa 11 kama muda huu. Mimi nikadondokea mkono hivi. Mpaka siku na kokoto ilichimba. Huu mkono mfupa ulikuwa umechomoka, mkono kama ukatokea kamfupa hapa. Muda wote sijasikia maumivu. Sasa mama analia, anajua nimekufa. Baadaye tunapanda kwenye gari, nasikia maumivu makali. Gari igeuzwe tu mpaka Temeke hospitalini. Walipofika wamefanya tu, nikawa mzima. Lakini yote ni kufuatia mtu aliyeokoka. Maanake pasipo na nguvu mpaka leo bado wakasema asubuhi tu, wakatuma kitu kingine. Niko mchanga. Yule mama mmoja akaja, akanipa senti 5. Nilipoichukua kuishika nyama ikatoka mdomoni, inaning'inia kama bata mzinga. Nizungumza nguvu kanisa. Usipokuwa na nguvu hutashinda. Ninapotembea mzee mzima, ukitazama wakati wa kucheka hujui, kununa sijui. Wakati wa kutembea na kwenda. Nikamwambia mama, leo nataka nimuite Yesu, natazama hii nyama ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na mama, hutaki kuokoka, lazima uokoke leo. Nataka nifungue mdomo wangu uone nyama inaondoka sasa hivi. Wakati nasema kabla Bwana, kama nyama iko kwako, naomba ibaki kwako. Kama ipo kwako, hii sio nyama yangu. Haleluya, haleluya. Nikasema nyama sio ya kwangu. Namaliza mdomo.
Amina.
Tunamsubiri Bwana kwa vyote.
Amina.
Tuoneshe na kwenu kwamba sisi tuko na mwenyewe mwenye kutulinda.
Amina.
Sio unalia tu tumbo langu kila mwisho wa mwezi, tumbo langu, kichwa changu. Watumishi wa Bwana, kama utaweza kukaa na hizi nguvu nilizozungumzia, utafika mbali. Tunatakiwa tumtumaini Bwana. Kumtumaini Bwana ni kumwamini. Kumtumaini Bwana ni kumwamini katika maisha yetu. Kumtumaini, tunataka tumtumaini Bwana. Kumtumaini Bwana ni kumwamini kikamilifu katika maisha yetu. Ni kumwamini kikamilifu katika maisha yetu. Kumtumaini Bwana ni kumwamini kikamilifu katika maisha yetu.
Kunahusika na kutazama yeye kama chanzo cha maisha na msaada wetu katika maisha yetu. Chochote tunamtazama yeye kama msaada wa maisha yetu. Yeye akasema niite nami nitakuitika, nitakuonyesha magumu magumu makubwa usiyojua. Kwa sababu yeye ndio msaada katika maisha yetu. Na neema katika wakati wa uhitaji. Neema, tunaposema neema wakati wa uhitaji ni nini? Neema maana yake kuna vitu ambavyo hujastahili kuvipata katika uhitaji wako. Ndio maana leo tunahitaji, kuna watu wengine ni matasa, lakini kwa neema anapata mtoto, si ndio? Sasa katika uhitaji, neema katika uhitaji wetu, kuna watu hapo wana mahitaji yao, lakini kwa neema ile ambayo tuliopewa katika kumsubiri Bwana tunajaliwa uhitaji wetu. Ndio maana watu wasema nenda kwa walokole ukaombewe, utapokea muujiza wako. Ni ile neema tuliopewa. Jina la Bwana libarikiwe, watumishi wa Bwana. Hivi tunaelewana vizuri? Amen. Ile ndio neema ambayo tuliopewa. Sasa tunapomsubiri Bwana, kuna ile neema ambayo tumepewa kwa watu ambao tunamsubiri Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi ile 25, Zaburi 25 3 hadi 5. Zaburi 25 3 hadi 5 anasema wakungojeao hawataibika hata mmoja, wataibika watendao uhaini bila sababu. Wanaokungojea hawataibika. Manake tunapomsubiri Bwana hakuna atakayeaibika hata huyu, ila wale ambao watakaotoka kwa Bwana pasipo na sababu. Unajua kuku, Mungu kuku alivyo, kuku anatagia.